Anayekuwasilishia matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Lensa Udingo. Haujakosea kwamba hiki ndio kichuo ambacho unakienzi na kukisharifu zaidi. Hujambo na karibu, mimi ni Ben Chumba. Na Mahakama Kuu, mtazamaji, imetangua uteuzi wa makatibu wakuu waandamizi 50 ikisema haukuwa wa kikatiba. Kwenye uamuzi wa jopo la majaji watatu, mahakama ilisema kuwa kubuniwa kwa nafasi za makatibu wakuu waandamizi haukutimiza hitaji la kikatiba na la ushirikishi wa umma na hivyo hakufai kudumishwa. Mtazamaji, uamuzi huo ulifuatia rufaa uliowasilishwa mahakamani na chama cha wanasheria humu nchini na vile vile taasisi ya katiba kupinga uteuzi huo uliotekelezwa mnamo mwezi Machi mwaka huu.
The newly created office and fresh complement of 50 had to comply with the Constitution and the criteria set out earlier in Okiya's case in order to be lawfully established. They did not comply. For the avoidance of doubt, the entire complement of 50 CASs is therefore unconstitutional.
It is therefore clear to us that the fifth respondent should have consulted the SRC in order for it to ascertain the resultant financial implications. It is our considered view that based on the separation of powers doctrine, budgetary concerns fall within the realm of policy and rightly belong to the other relevant arms of government as may be appropriate. We thus decline the invitation to delve any deeper into that arena.